Naam, Kanisa Katoliki nchini Tanzania limetoa tahadhari juu ya wimbi jipya la maambukizi ya korona na kuwataka wananchi kuchukua hatua zote za kujikinga. Tahadhari hiyo imetolewa kupitia waraka ulioandikwa na Rais wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania, Askofu Gervas Nyaisonga leo Jumanne. Hata hivyo, waraka huo hausemi kuwa wimbi hilo jipya la maambukizi limeshaingia Tanzania na kutoa tahadhari kutokana na yanayoripotiwa kwengineko. Mwandishi wetu Egan Sala anausoma ulivyoandikwa waraka huo.
Baraza la Maaskofu Tanzania, tahadhari juu ya maambukizi mapya ya virusi vya korona na ugonjwa wa uviko 19, yani COVID-19. Ninayo heshima kuwaandikia barua hii yenye somo la hapo juu. Tangu mwaka wa 2020 tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha tunazuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Baadhi ya hatua hizo zilikuwa ni za kufanya sala, kuzingatia ushauri wa kitaalamu unaotutaka tunawe mikono kila wakati, tutumie vitakasa mikono, tuzingatie kanuni za afya katika kukohoa au kupiga chafya na kuepuka kusogeleana, kugusana na kusongamana. Kwa mwaka jana nchi yetu ilifanikiwa katika mapambano haya dhidi ya korona. Visa vya maambukizi ya korona vilipungua na baadaye tukaamini tumeshinda. Bila shaka mafanikio haya yalitokana na tumaini letu la dhati kwa Mwenyezi Mungu, heshima yetu kwa miongozo ya kitaalamu na kujali kwetu. Tunamshukuru Mungu na wote waliotusaidia. Mwaka huu kuna wimbi jipya la maambukizi ya korona. Nchi kadhaa zimethibitisha kuwa zinapita kwenye kipindi kigumu cha kuenea kwa korona na kutokea kwa vifo vya watu. Nchi yetu sisi sio kisiwa. Hatuna budi kuzingatia hekima ya wahenga kuwa mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Hatuna budi kujihami, kuchukua tahadhari na kumlilia Mungu kwa nguvu zaidi ili janga hili lisitukumbe. Kwa uhalisia huo, tusiache kuwashauri, kuwahimiza na kuongoza taifa la Mungu katika mapambano haya dhidi ya virusi vya korona. Tuhimize mapambano dhidi ya virusi vya korona kwa kutumia silaha zote za kiroho, kimwili, kisayansi na za kijamii. Tusikome kuhimiza sala, kuepuka kugusana, kunawa na kujitakasa kila wakati, kuchukua hatua tuonapo dalili za ugonjwa na kuepuka misongamano hatarishi. Ninamwomba Mungu atulinde na kutuwezesha kubaki salama katika vita hii dhidi ya janga la kiafya. Mwenyezi Mungu atubariki. Katika utume, Gervas John Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania na Askofu Mkuu wa Jimbo la Mbeya.
Naam, ni Egan Sala akijaribu kudondoa yale yaliyopo katika angalizo hilo lililotolewa na Kanisa Katoliki Tanzania. Awali nimezungumza na katibu wa Baraza la Maaskofu TEC nchini Tanzania, Padri Charles Kitima, na kwanza nimemuuliza ni kwa nini wamefikia hatua hiyo ya kutoa waraka huu ambao umejaa tahadhari dhidi ya COVID-19.
Kwa kweli Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania amewaandikia maaskofu wenzake akiwaambia kwamba kuna dalili kubwa kwamba ugonjwa huu unaweza pia ukawa unawezekana ukaingia kwetu kutokana na ukweli kwamba tumezungukwa na nchi ambazo zina maambukizi makubwa, lakini kwa sababu sisi pia tunakusanya watu kila wiki kwa ibada, kila siku kwa ibada, kuendeleza zile jitihada zilizoelekezwa na wizara mwaka jana wakati tunapambana na corona. Kwa hiyo hizo zilizotumika mwaka jana zitumike tena mwaka huu, yani kwa hali ya sasa inavyoendelea. Lakini pia ni kwamba mikusanyiko mikubwa kwa hali tulionayo ni hatari kwa maenezi ya corona. Kwa hivi watu tuchukue tahadhari za kukaa mbali kwa mbali kadiri ya shughuli zinavyohitajika. Na hivi hili ni agizo, ni rai tu anatoa askofu kwa maaskofu wenzake. Hivi kila askofu ana jukumu ya kupima afanye nini kwenye jimbo lake, na kwa wale wote wanaokuja kwenye huduma kwenye maeneo ambapo sisi Kanisa Katoliki tunatoa huduma.
Father Kitima, ukiangalia angalizo hilo lililotolewa na maudhui yenyewe, je, kutakuwa na mfumo wote unaoweza kubadili ama kuathiri utaratibu wa ibada ya kila siku?
Ni wazi lazima tukubali kwamba zile tulikuwa tunaziita social distancing na watu wengine ambao wanaona hali zao si nzuri sana, wazee sana, wakubali tu kwamba watapata huduma za kiroho kwa mazingira tofauti kidogo.
Kwa hivi tunahimiza sana hayo mabadiliko ambayo yanaweza kutokana na rai hii yapokeleke kwamba ni muhimu kwa ajili ya kulinda uhai wa wengine na kulinda uhai wa kila mmoja wetu.
Ukilinganisha angalizo hili lililotolewa na yale ambayo yaliwahi kutolewa, kipi kipya ndani ya angalizo hili jipya?
Angalizo hili jipya ni kwamba ya mwanzoni tuliagizwa na serikali. Hili la sasa kwa kweli tumefanya wenyewe kutoka kwa kutumia uzoefu wa mwaka jana, na vile vile hatuna taarifa za kisayansi kutoka kwenye wizara husika yenye mamlaka ndani ya nchi, lakini tumeangalia uhalisia wa nchi mbalimbali duniani na taarifa za nchi mbalimbali na nchi zinazotuzunguka, na vile vile uhalisia jinsi mazingira yanavyoendelea, jinsi watu wanavyokufa mfululizo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona hii hali sio nzuri. Tulizoea kwa mfano vifo parokia fulani mnazika, kwa mfano parokia za miji mikubwa, mwishazoea labda kuna misa ya mazishi moja kwa wiki mbili, lakini sasa hivi unakuta kila siku misikitini unaona kila siku kuna msiba, kuna msiba, sasa kuna mazishi, kuna mazishi. Tunaona hii kitu si cha kawaida, kuna kitu ambacho hakiko sawa, na wakati tunasubiria wanasayansi na wizara yenye mamlaka watuambie, lakini sisi tunaendelea kukusanya watu kila wiki na kila siku, lazima tutoe tahadhari kwa watu.
Naam, ni katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania Dr. Padri Charles Kitima kama alivyozungumza nami hapo awali.
Bila shaka Leonard Mubali, tukiingia kwenye ukurasa wa BBC Swahili wa Facebook, naona pia wasikilizaji wetu wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na taarifa mbalimbali na makala ambayo tumeandaa hii leo.
Naam.
Mojawapo hapa naona Isaya Sambo, Mpenda Amani Tanzania, anasema nini? Anazungumza kuhusu taarifa ambayo itakuja hivi punde kwa ya Somalia. Viongozi wazuri wenye vyombo imara vya ulinzi na usalama ndio itakayowafanya Somali kurejea katika hali yake ya amani, wakiendelea na shughuli za uzalishaji mali. Vile vile Omari Said Masud wa Itumba kule Igunga, Tanzania, akizungumza kuhusu taarifa ya Bobi Wine ambayo pia tutaisikia hivi punde. Anasema kiukweli anafurahisha kwa juhudi alizonazo. Anazungumza kuhusu Bobi Wine za kutafuta mwafaka juu ya haki yake huko Uganda.
Naam.
La mwisho pia nikimuona
Lakini pia katika mtandao wetu wa BBC Swahili hapa, Ann Ngugi, Kanisa Katoliki Tanzania latoa tahadhari, iko juu kabisa. Ukitembelea hapo kuna Rais Ndayishimiye abadili kauli yake kuhusu uhusiano wake na nchi ya Rwanda.
Naam.
Mwanamke mweusi ambaye Biden anataka kumweka kwenye pesa, manake dola 20 ya Marekani atakuwa anaonekana hapo. Huyu ndo yule alikuwa akitorosha watumwa wakati huo kule Marekani.
Ala.
Joe Biden awapiga marufuku raia wa Afrika Kusini kuingia Marekani.
Baadhi ya taarifa ambazo utazipata unapotembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Hii ni BBC.